Wanahabari, Tanzania ni mwanachama wa organization ya nchi za Kiafrika, nchi za Karibiani na nchi za Pasifiki. Mifano ya nchi hizo ni visiwa vilivyoko huko Karibiani kama Jamaica na visiwa vingine vingi, Haiti, Maldives, Samoa, Antigua na Barbuda, lakini na Pacific alkadhalika ni nchi nyingi zilizo katika maendeleo ikiwemo baadhi ya nchi zilizoendelea katika chumi hapa duniani. Kwa hivyo sasa organization hii ya Africa, Caribbean na Pacific ambayo inaitwa OCP. Ndugu wanahabari, huu mkutano utakuwa ni mkutano wa 8 kwa hii organization ya Africa, Caribbean and Pacific. Sasa mkutano wa 7 ulifanyika Ghana, hapa hapa Afrika, Accra, Ghana. Na katika ule mkutano nchi yetu ilichaguliwa kuwa ndio mwenyekiti kuanzia mwaka 22 mpaka mwaka 24. Unapokuwa mwenyekiti, pamoja na majukumu mengine, unakuwa umepewa jukumu kubwa la kuandaa mkutano unaofuata. Na ndio maana jukumu la kuandaa mkutano huu wa 8 tumepewa sisi Tanzania, kwa sababu sisi ndio mwenyekiti. Mkutano huu unatarajia kujumuisha mawaziri wa sekta na wataalamu wa sekta ya uvuvi kutoka nchi wanachama na ulimwenguni kwa ujumla wake, taasisi za serikali, zisizo serikali na vyuo vikuu kama nilivyoeleza hapo awali. Ndugu wanahabari, mkutano huu utafanyika kwa siku 5 mfululizo kuanzia tarehe 9 hadi 13 ya mwezi Septemba mwaka huu wa 2024 kwenye ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kutokana na ukubwa na umuhimu wa kimkakati wa mkutano huo wenye lengo la kuvuta uwekezaji zaidi kwenye sekta hii ya uvuvi na ufugaji samaki na kuongeza thamani ya mazao yetu tunayozalisha hapa nchini ili tuweze kuuza ndani na kuuza nje, tupate fedha za kigeni, ajira kwa Watanzania. Mkutano huu utafunguliwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan tarehe 11 ya mwezi wa 9 mwaka huu wa 2024. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiye atakayekuwa mgeni rasmi kufungua pale Mwalimu Nyerere hapa Dar-Es-Salaam. Lakini vile vile katika ufungaji atafunga Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Ali Mwinyi, ukumbi huo huo wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hapa hapa jijini Dar-Es-Salaam.